Tuko hapa kwa ajili ya zoezi la kufanya matengenezo kwenye laini yetu ya Manyoni, ambapo laini hii inahudumia wilaya zetu za KITANESCO tatu, wilaya ya Ikungi, wilaya ya Itigi na wilaya ya Manyoni. Tulipokea malalamiko mengi kutoka kwa wateja wanaohudumiwa na laini hii ya kwamba kuna changamoto ya kukatika kwa umeme. Kwa hivyo tumejiwekea mkakati wa kutatua changamoto hizo, ambapo kwa mkakati wa muda mfupi ndio huu ambao tumeanza nao, ambao unajumuisha kubadilisha vifaa chakavu na ambavyo vimeharibika kwenye laini. Kimsingi tupo tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kutekeleza lengo la shirika, lakini pia ni agizo la serikali kuhakikisha kwamba tunawapatia wateja wetu huduma ambayo ni bora. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa rai au kuwaomba wananchi basi wahakikishe wanailinda miundombinu yetu, kwani ulinzi wa miundombinu hii ni jukumu la kila mmoja wetu.
Imani sana na serikali iliyopo madarakani. Kwanza inajitahidi sana kuhakikisha kwamba imewapatia wananchi mahitaji yale ya msingi na haswa hususan swala la umeme. Kwa hiyo ninachoamini wanaendelea na kuhakikisha kwamba sisi tumepata umeme wa kutosha katika eneo letu.
Na tumebahatika Manyoni sisi tunaenda kujengewa kituo cha kupoza umeme cha zaidi ya bilioni 30. Mimi niwatoe shaka wananchi wa Manyoni kwamba rais wetu ni msikivu, ameahidi mambo mengi ameyatekeleza. Hili sasa linaenda kuisha, linaenda kupata mwarobaini wake.
Bwana, kwa sisi wenye viwanda, mimi ni mmiliki wa kiwanda Superstar Sunflower Oil. Tunapata sana changamoto. Kwa hizi changamoto tunazozipata za umeme katika mara kwa mara, tunaishukuru serikali kama hivi tunavyoanza kuona wanaboresha kwenye transformer nini, nguzo nguzo kubadilisha, wameanza kuweka vikombe hivyo juu nini. Maboresho naona yanafanyika kwa ufasaha. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunaona hivi karibuni tutapata umeme mwingi wa kutosha zaidi.